Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, si mwingine ni wako Maalim Samwevillah. Leo tumefika katika eneo hili la kichuguu kuweza kukupa faida ambazo zinatokana na kichuguu. Naam, kichuguu ni aina ya mchanga au aina ya udongo ambao unakuwa kutoka chini kwenda juu ama unatoka juu kushuka chini. Kunakuwa kuna mashimo shimo, mashimo mashimo hayo wakati mwingine wanaishi panya, wanaweza kuishi paka na viumbe vingine ambavyo ameviumba Allah tabaraka wa taala. Sasa leo mimi nimekuletea faida ya kichuguu uweze kuichukua, huenda ikakusaidia katika mfumo wa maisha ambayo tunayaishi. Naam Shehe, tunaomba kidogo utupe introduction au utupe maelezo mazuri ama mafupi kupitia kichuguu. Nini kinasaidia? Tufanye nini ili kiweze kutusaidia katika maisha kichuguu na maisha mengine yapate kuendelea?
Naam, asante sana, asante ustaz. Hiki ni kichuguu, wapenzi watazamaji na wasikilizaji wa kufuatilia chaneli zetu. Kama mnavyoona hiki ni kichuguu. Tupo hapa leo tunazungumzia mada ya kichuguu na faida za kichuguu. Kichuguu kina faida nyingi sana, kama ukitaka kuzifuatilia basi utafaidika kupitia kichuguu, utafaidika mambo mengi sana. Ukifuatilia mfumo mzima unaohusiana na mambo ya kichuguu utagundua kuwa kuna mambo mengi sana yanaweza yakafanyika kupitia kichuguu. Kichuguu kama kichuguu, cha kwanza kabisa hiki ni kichuguu mnachokiona hapa. Kichuguu kama kichuguu kina faida nyingi. Kichuguu kwa mtu ambaye mwenye nuksi, mikosi na mabalaa, unachukua yai. Baada ya kuchukua yai, unakwenda kulitumia lile yai kwa kuweka kwenye madawa, unachanganya na madawa kama vile mvuto, nyota, mvumo, mfunguo, habati nuksi. Unachanganya zile dawa, unachukua yai unalichanganya kwenye zile dawa, unakoga. Baada ya kukoga, utakoga ndani ya siku 7. Utakoga siku ya kwanza lile yai likiwemo ndani ya chombo unachokogea. Utakoga ndani ya siku 7. Baada ya kumaliza ile siku ya saba unamaliza, unalichukua lile yai, unakuja kwenye kichuguu kama hiki. Unakuja kwenye kichuguu kama hiki. Unakwenda pale kwenye kichuguu, unasema mimi leo yale machafu yangu yote yaliyoko ndani ya mwili, nuksi, mikosi na mabalaa, vyote vilivyoko ndani ya mwili wangu, leo mimi naviacha hapa kwenye kichuguu, na viangamiza na vitupa na viacha hapa kwenye kichuguu. Navua kila aina ya mikosi ndani ya kichuguu. Hiyo ni faida ya kwanza. Faida ya pili katika kichuguu, huu udongo wa kichuguu unatumika katika mambo mengi sana. Huu udongo wa kichuguu unaweza ukauchukua huu udongo wa kichuguu kwa mtu anayeumwa kichwa cha kugonga kipanda uso. Kipanda uso unachukua, unakuja unachukua mchanga ama udongo wa kichuguu. Ukishachukua udongo wa kichuguu utakwenda nao, utakwenda utautwanga twanga ule udongo, kisha utauloanisha na maji. Baada ya kuuloanisha na maji, basi utachukua ule udongo ambao umekwisha loanishwa na maji, utachukua kisha utajipaka kwenye kipanda uso ama sehemu hiyo inayopasua, inayotaka kupasua. Hiyo ni faida nyingine. Hii ni faida nyingine ya kichuguu. Faida nyingine ya kichuguu ziko nyingi kemkem. Faida nyingine ya kichuguu ni faida ambayo kwamba hiki kichuguu kama kichuguu kina siri nyingi sana. Kuna viumbe wanaishi humu ndani ya kichuguu, viumbe ambao sisi hatuwezi kuwaona, ila kiuhalisia ukweli ni kwamba viumbe wanaishi ndani ya kichuguu humu. Kuna viumbe wengi wanaishi ndani ya kichuguu. Viumbe hao anawajua Mwenyezi Mungu mwenyewe mtukufu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi kwa macho hatuwezi tukawaona, lakini kilichopo ukweli ni kana kwamba kuna viumbe wanaishi wengi humu. Kwa hiyo pia una uwezo wa kuja wewe kwenye kichuguu hapa, una uwezo wa kuja kwenye kichuguu hapa ukachukua pia udongo wa kwenye kichuguu. Baada ya kuchukua udongo wa kwenye kichuguu, utakwenda kisha utaufinyanga ule udongo, utakuwa wa mviringo. Utakuwa wa mviringo. Baada ya kuwa mithili ya mviringo, utaandika wewe jina lako kwenye kikaratasi. Baada ya kuandika jina lako kwenye kikaratasi, basi utaweza kuandika shikili kama mbili au tatu.
Ukishaandika zile shikili, shikili tunamaanisha shikili, nafikiri tunapozungumzia shikili tutaelezea somo la shikili, tutalielezea vizuri. Utaandika shikili kadhaa pale. Baada ya kuandika zile shikili, ndugu watazamaji, msiwe na wasiwasi kuhusu swala la shikili, tutalielezea, tutalichambua kwa muda mwingine. Ukishaandika shikili zile, unakuwa unatoboa kidogo kwenye ule udongo uliokwisha uviringisha ama ufinyanga, alafu unachomeka ile karatasi. Ni udongo wa kichuguu huo, unachomeka ile karatasi. Baada ya kuchomeka ile karatasi, unakoka moto ama unawasha moto, alafu unalichoma lile dongo uliloliviringa kutokana na udongo wa kichuguu. Unawasha moto liungue, uhakikishe linaungua hadi linakuwa jekundu kabisa. Baada ya kuungua, unakuwa unatumia muda tishamsi, saa tishamsi, saa tishamsi pia tutayaelezea hayo masaa. Kwa mtu mwenye matatizo ama una matatizo labda ya kichawi, kichwa kuwaka moto, miguu kuwaka moto na matatizo mengine tofauti ambayo yanakuwa yanakusumbua, basi utazima ule moto kwa maji ukitumia kul huwallahu. Kul huwallahu utaitumia. Utanuia matatizo yako, mimi fulani bini fulani nazima moto unayewaka ndani ya mwili wangu, endapo utakuwa umewashwa na wanadamu au majini, na mimi na uzima kama walivyouwasha, Mwenyezi Mungu nisaidie. Unakuwa unazima lile dongo, unazima lile dongo, uhakikishe unazima na maji hadi lile dongo linazima kabisa. Soka na kwamba labda unakuwa unazima, unamwagia yale maji, unamwagia yale maji, maji yanakuwa yamekwisha, alafu udongo bado ni la moto. Hapana, unatakiwa, kinachotakiwa uzime hadi uhakikishe kuwa dongo limezima. Kwa hiyo hiyo ni faida mojawapo ya kichuguu, udongo wake una mambo mengi kem kem. Nafikiri mtakuwa mmenielewa kwa leo kuhusu mada ya kichuguu. Naomba tuishie hapa, tutaendelea kuzungumza na kufafanua tena kwa kipindi kingine.
Naam, asante, shukran, shukran Maalim. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.